Kuja madamu, kuja tu, kuja nikushike mkono, I know you. Sasa huyu ndiye mke wangu, ni sawa eh? For example, hii gunia nitapeleka wapi na wewe? Na ninaomba wale mnaomba mniombee sana na mnitetee, mnitoe kwa uganga uganga ya kuitisha wagonjwa sadaka. Ati mpaka mimi niombee mgonjwa ndio mpaka anipatie king'otole. Mimi sijasema watu wasiombe, wasitoe sadaka, ni sawa, lakini ndio nikuombee mimi unipatie king'otole. Mimi hapana kiwete, mimi nafanyaga kazi. Mimi ni mkulima, nalimaga kama hujui. Mimi nafanya kazi kama watu wengine. Hata kama unione kwa kazi zangu, nafanya kazi na simu, napiga simu, nalima. Kama sasa nimelima kule shambani kwangu na mahindi ziko hapa, sijauza zote. Sasa mniombee tu na mnisaidie kutoka kwenye hii uganga uganga ya kuitisha wagonjwa. Kama wewe mhubiri unasema hii ni uongo na hatukutahiriwa na wewe siku moja tena, mmetoka shule juzi. Mimi sijakunywa maziwa ya Nyayo, mimi nimetumia dururu na hela kununua vitu na king'otole. Wewe umekuja juzi tu. Saa zingine mkiongea mjue naongea mambo ya anko yako ama ya baba yako. Nimetoka jela 92 after being in prison 20 years. Huyu Yesu akaniita mimi, akanitokezea, akanipa kipawa. Hizi vitu huwezi fanya kama Mungu hayuko na wewe. Na usione kama hapa ni CBD. Hapa inamesewa mate na watu wa siasa hapa. Na mimi nitawapeleka one by one. Shuga sana. Huyu mama amshwe.